Gospel Outreach kuna mambo mazuri sana. Kwa mfano mwaka jana tuliohudhuria mwaka jana ni mengi Mungu ambayo alitufundisha. Kuna uinjilisti pia, ni vitu vingi utaenjoy mwenyewe. Alafu pia ni fursa kwa ambao mtu ambaye hajaifika huo mkoa inakuwa ni fursa pia kwake. Kwa mfano kwenye issue ya chakula ni raha sana, utaenjoy. Kuna mbuzi, kuna soda, kuna pilau hivyo na vitu vingine. Pia tunamwimbia Bwana kule. Yeah.
Kwa mimi hapa sijawahi kuhudhuria kabisa outreach, natamani niende nikahudhurie, nione jinsi watu wanavyookolewa, jinsi gani watu wanamhitaji Mungu katika maisha yao. Na katika huduma yangu mimi pia ni mpiga drums, nataka nikashiriki huduma kwa ajili ya kuhamasisha watu wamjue Mungu zaidi. Mungu awabariki, usipange kukosa outreach ya mwaka 2022 mwezi wa 7. Mungu awabariki.
Binafsi linapofika swala la outreach huwa nafurahia sana, kwa sababu kwa maana moja au nyingine unapokwenda outreach unakutana na watu tofauti tofauti, hususani wale watu ambao hawamjui Mungu. Unaona kabisa baadhi ya vijiji watu hawafahamu kabisa au hawajui kabisa juu ya habari za Mungu, basi unawahubiri na wale watu wanampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.